Nikukaribishe wewe unayetufuatilia Redasa Production, karibu katika makala ya habari. Mimi ni Emmanuel Maise. Chama cha Mapinduzi CCM kimeomba wananchi wa jimbo la Karatu kutokufanya makosa kwa kuendelea kukichagua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kimeliongoza jimbo hilo kwa kipindi cha miaka 25, huku jimbo hilo likikabiliwa na changamoto mbalimbali hususan miundombinu ya barabara. Jimbo la Karatu linaongozwa na Chadema kwa kipindi cha miaka 25 mfululizo, na sasa CCM wanawaomba wananchi wa jimbo hilo kutorudia tena makosa waliowahi kuyafanya.
Tumpe kura nyingi ndugu yetu neki wetu ndugu Awaki. Tumekuwa naye karibu kwa muda mrefu na mnafahamu habari zake, anafahamu shida zote za watu wa Karatu. Naamini hatutafanya makosa tukimpa yeye. Ninaamini tayari madiwani wawili wamepita bila kupingwa. Hongereni sana kwa mara ya kwanza Karatu.
Niwaombe sana wakina mama wa ukanda huu wa Mang'ola na tarafa zote nne za wilaya ya Karatu kupitia ufunguzi wa mkutano huu tukamchague kwa kura nyingi Rais John Pombe Magufuli aendeleze kazi kubwa ya kujenga nchi ikiwemo wilaya yetu ya Karatu. Magufuli oye! Tuunganishe chaini hiyo, tumchague Daniel Awaki akawe mbunge na kuondoa nuksi ya upinzani iliyodumu hapa kwa miaka 25.
Mgombea ubunge wa jimbo la Karatu Daniel Awaki anawaomba wananchi kumpa kura zote za ndio ili aweze kulikomboa jimbo hilo kutoka mikononi mwa Chadema.
Ndugu zangu, nakwenda Dodoma kupeleka matatizo yenu nyinyi wana Karatu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Msiwe na mashaka na uwakilishi wangu, msitilie mashaka hata kidogo. Naenda Dodoma kupeleka matatizo ya wana Karatu. Ndugu zangu wana Karatu, msiwe na mashaka yoyote ya kunituma mimi Dodoma. CCM oye! Ndugu zangu, najua bonde hili mna matatizo mengi, lakini nataka niwaambieni, nipeni kazi ya ubunge nikapeleka matatizo yenu.
Awali mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Zelote Steven akizindua kampeni hizo anawaomba wananchi kumchagua mkulima mwenzao ili aweze kupeleka bungeni changamoto zinazowakabili.
Mnaposema miaka 25 basi, maana yake ni kwamba haya mambo ambayo mmeyakosa Awaki atayasimamia. Sina wasiwasi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, atamsikiliza na atatekeleza mahitaji yenu.
Endelea kutufuatilia Redasa Production kwa habari na matukio mbalimbali.